Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. OSTV Tanzania.
Habari mtazamaji wa OSTV, na kukaribisha katika OSTV magazeti na kusomea vichwa vya habari katika magazeti ya leo tarehe 21 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Na nikianza na gazeti la Mwananchi katika ukurasa wake wa mbele limeandika Magufuli Kenyatta waagiza migogoro mpakani kumalizwa. Ni baada ya viongozi Kenya na Tanzania kuzuia madereva wa malori mipakani. Wasafirishaji walalamika kufaulisha mzigo, waonya bei za bidhaa kupanda. Katika ukurasa wa 4 gazeti la Mwananchi limeandika undani wa habari hiyo. Chadema CUF ACT watetea wabunge kuchangia vyama. Katika ukurasa wake wa pili, Bashe, serikali imebuni mfumo kusaidia wakulima. Utasoma habari hii pia kupitia ukurasa wa pili. Mahakama Kuu yaamuru makosa yote yawe na dhamana. Katika ukurasa wa 5 utasoma habari hiyo kwa undani zaidi. Nikihamia gazeti Mtanzania lenyewe limeandika Magufuli Kenyatta wamaliza mvutano. Habari hiyo utaisoma kupitia ukurasa wa 4 katika gazeti hili la Mtanzania. Serikali kununua meli ya uvuvi wa Bahari Kuu ni habari iliyopo katika ukurasa wa 5 gazeti Mtanzania. Kwa upande wa gazeti Nipashe lenyewe limeandika habari hii pia, Magufuli Kenyatta waingilia kati mipaka, waagiza mawaziri wakutane haraka kujadili malori kuzuia. Katika ukurasa wa pili imeandikwa undani wa habari hiyo. Ndugai ashtakiwa rasmi korti kuu kisa ubunge wa Mwambe. Katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe utasoma kwa undani. Watafiti wabaini miti 10 inayotibu korona ni habari iliyopo pia kupitia ukurasa wa pili. Nikigeukia gazeti Majira lenyewe limeandika JPM Kenyatta wajitosa mgogoro malori mipakani, Spika Ndugai Mwambe waburutwa mahakamani. Katika ukurasa wa 4 utasoma undani wa habari hiyo. Mwarobaini uvuvi bahari kuu waja, WHO wakubali kuchunguzwa. Kupitia ukurasa wa 19 utasoma habari hiyo katika gazeti la Majira. Nikikusomea katika gazeti la Rai lenyewe limeandika mbinu ya kurejea bungeni ya watesa wa bunge upinzani. Utasoma habari hiyo. Hussein Mwinyi balozi Sefu wa Kabana ko uraisi Zanzibar. Katika ukurasa wa pili gazeti hili la Rai utasoma, na katika habari za kimataifa utasoma mtifuano wa Trump China na WHO wakolea. Katika ukurasa wa pili imeandika kwa undani zaidi habari hiyo. Gazeti Uhuru katika ukurasa wa mbele kabisa limeandika JPM Kenyatta wamaliza utata sakata mipakani. Utasoma habari kupitia ukurasa wa pili. Wizara yaja na mwarobaini wa uvuvi katika bahari kuu. Katika ukurasa wa 3 gazeti la Uhuru utasoma hapo, lakini vile vile utasoma namna ya kujikinga na korona katika gazeti hili la Uhuru. Gazeti Tanzania Daima lenyewe limeandika hatima ya mpaka wa Tanzania Kenya wiki ijayo. Katika ukurasa wa pili gazeti la Tanzania Daima utasoma kwa undani zaidi. Spika Job Ndugai aburutwa kortini, utasoma habari hiyo kwa kupitia ukurasa wa 4 gazeti la Tanzania Daima. Jafo aipiga stop TBA ni habari pia iliyoko hapa, lakini Uingereza yaondosha raia wake nchini. Utasoma pia habari hiyo kupitia gazeti la Tanzania Daima. Kwa upande wa gazeti Zanzibar Leo lenyewe limeandika Dr. Shein kinara wa mapambano dhidi ya COVID-19 atangaza amri 10 za mapambano dhidi ya korona. Uchumi wa Zanzibar uko imara, haujayumba, asisitiza mikakati ya kujilinda iendelee. Maabara mpya Binguni kuanza kujengwa. Ni habari utakayosoma kupitia gazeti la Zanzibar Leo. SMZ wadau waridhishwa utoaji habari za korona. Katika ukurasa wa 14 utasoma, lakini vile vile utafahamu umuhimu wa uvaaji wa maski katika ukurasa wa 22 gazeti La Zanzibar Leo. Nikikusomea habari za michezo sasa katika magazeti yanayoandika habari hizi, na nikianza katika gazeti la Mwanaspoti lenyewe katika ukurasa wa mbele kabisa limeandika kwa hawa Simba Yanga watazichapa, nguvu ya pesa umafia tu. Utasoma habari hiyo kupitia gazeti la Mwanaspoti. Yanga iache ujanja ujanja ni habari pia iliyoko hapa, lakini PCCB yachunguza upigaji wa bilioni 3.8. Utasoma habari hiyo kupitia gazeti la Mwanaspoti. Nikikusomea kupitia gazeti la Bingwa ukurasa wa mbele limeandika Simba kishindo kufanya surprise ya nguvu Jumamosi, muda ni ule ule, uwanja wa Bunju utaupenda, sanitizer, sabuni, maji ya kumwaga. Ndemla amchefua bosi wake Yanga kwa zidi kunoga. Asante Kwasi huyo Jangwani atamba kuwapa raha mashabiki. Ni habari zilizopo katika gazeti la Bingwa asubuhi ya leo. Na mtazamaji, na haya ni kwa ufupi tu kati ya mengi yaliyoandikwa katika magazeti ya leo. Ukinunua moja ya nakala ya gazeti utasoma kwa undani zaidi. Asante kwa kutazama OSTV na kukaribisha kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapoweka.
Asante kwa kutazama OSTV.